Topic namba 6. Jinsi ya kubadili hatima yetu. Mtazamo wetu kuhusu Pi unaweza kuakisi hali yetu wa ndani na mtazamo wetu wa maisha. Hivyo basi, ningependa kushiriki uzoefu wangu binafsi wa jinsi ya kubadilisha mtazamo wangu kumebadilisha maisha yangu. Nimekuwa nikijitahidi kwa zaidi ya miaka 10, na katika kipindi hiki sio tu kwamba nimebadilisha muonekano wangu wa nje, bali pia mtazamo wangu kuhusu maisha na mazingira yangu. Zaidi ya yote, nimepata kujiamini, mafanikio na furaha. Ningependa kushiriki hadithi ambayo ilinisaidia, na matumaini yangu ni kwamba unaweza kupata kitu kutokana nayo pia. Liao Fan's Four Lessons, yaani mafundisho manne ya Liao Fan, ni kitabu kilichoandikwa na Yuan Liaofan, aliyekuwa afisa wa China wakati wa dynastic ya Ming. Yuan, ambaye alizaliwa katika mkoa wa Jiangsu, aliandika kitabu hiki kwa ajili ya kumfundisha mwanawe Yuan Tianqi. Ujumbe mkuu wa mafundisho haya ni kwamba hatima inaweza kubadilishwa kwa kuimarisha wema na unyenyekevu. Hivyo basi, mtu hapaswi kufungamana na hatima yake bali na matendo yake mwenyewe. Ikiwa tutazingatia tu upande mbaya wa wengine, kutafsiri mapenzi yao mema kwa namna isiyo sahihi, au kutumia vibaya na kuumiza watu wengine kwa sababu ya kujipatia faida binafsi, inaweza kuathiri vibaya miili yetu, akili zetu na hatima yetu. Hivyo basi, tunapaswa kujitahidi kujifunza kusamehe, kuwa na ukarimu na kuonyesha shukrani. Tunapojifunza kuthamini na kupongeza juhudi za wengine, mioyo yetu hubadilika, na mabadiliko haya chanya yanaakisi katika miili yetu na mazingira yetu. Ni muhimu kujitahidi kwa bidii kuelekea malengo sahihi yatakayosaidia katika jambo kubwa kama vile PiNetwork bila kuwa na wasiwasi sana kuhusu matokeo. Kama vile matunda yanavyokuwa na kuanguka yenyewe, hatuhitaji kuendelea kuuliza lini itatokea. Tunapaswa kuamini kwamba mavuno yatakuja kadri tunavyoendelea kufanya juhudi kwa njia sahihi. Yuan Liaofan alielezwa na mtawa wa Taoist mwenye jina la Kong kwamba atakufa akiwa na umri wa miaka 53 na hakuwa na mtoto. Mwanzoni alikataa maneno haya ya mtawa kama upuuzi, lakini kadri maelezo mengine ya Kong yalivyotimia kwa usahihi mkubwa, alijitahidi kubadili hatima yake. Akihusisha uzoefu wake wa maisha katika kubadili hatima, Yuan, akiwa na umri wa miaka 69, aliandika na kufundisha masomo haya manne kwa mwanawe. Somo la kwanza linaonyesha jinsi ya kuunda hatima. Somo la pili linaelezea njia za marekebisho. Somo la tatu linafunua njia za kukuza wema, na la nne linaeleza faida za sifa ya unyenyekevu. Kitabu hiki, kikiwa kinazidi kusambazwa baada ya zaidi ya miaka 400, kinadaiwa kuwa msingi muhimu wa kujifunza Confucianism na Buddhism. Masharti matatu ya marekebisho. Moja, mtu lazima awe na aibu, yani kuwa na dhamiri ya ndani inayomsaidia kujua mema na mabaya. Mbili, lazima uwe makini na mwangalifu kuhusu nia na tabia zako kila wakati, pamoja na heshima ya kina kwa Mungu na kwa sheria za ulimwengu au sheria kuu za maisha. Tatu, mtu lazima awe na azma na ujasiri wa kurekebisha makosa yetu. Mbinu tatu za marekebisho. Moja, kubadilika kupitia vitendo. Mbili, kubadilika kupitia hoja. Tatu, kubadilika kutoka moyoni. Njia 10 za kukuza wema. Moja, kukuza utekelezaji wa wema. Mbili, kudumisha upendo na heshima. Tatu, kuwasaidia wengine kufaulu. Nne, kuwashawishi wengine kutekeleza wema. Tano, kuwasaidia wale walio katika hali ya dharura. Sita, kukuza miradi ya umma kwa faida kubwa ya watu. Naamini PiNetwork ni mradi wa aina hii. Saba, kutoa kwa njia ya michango. Nane, kulinda mafundisho sahihi. Tisa, kuwaheshimu wazee wetu. 10, kupenda na kuthamini viumbe vyote vilivyo hai. Mara utakapofahamu mbinu hii ya kubadili hatima, unaweza kushikilia na kuthamini Pi yako na kufanya juhudi zako zote kwa mafanikio ya PiNetwork. PiNetwork ni jukwaa la mapinduzi linalokusudia kubadili dunia na kuleta amani na furaha. Hebu tuchukue muda kuthamini tulichonacho katika wakati huu wa sasa na kuomba amani duniani. Asanteni sana kwa kusikiliza. Ujumbe huu umeandaliwa na Globe GCV Ambassador Mrs. Doris Yin. Usiache kufuatilia vipindi vinavyofuata ili kujifunza zaidi. Pia usiache kusubscribe, like, comments and share kwa wengine ili waweze kujifunza. Kumbuka video hii umeandaliwa na Mr. Kude. Tukutane katika kipindi kinachofuata.